69Mediatz exclusive update.
Mnavuna alama zote tatu muhimu. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko uwanja wa KMC, uwanja wetu wa nyumbani. Tumetoka kwenye mechi ngumu, tulikuwa Mbeya na Prison, ilikuwa mechi sio rahisi, tukapata goli moja, tumepata point 3. Tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani KMC, tumecheza na Namungo, Namungo sio wazuri, ni wabaya ukizingatia toka jana wamepata kocha mpya pamoja, sio kaanza kazi, sio hajaanza kazi Juma Mgunda, lakini wametupa changamoto. Changamoto wametupa. Simba ni timu nzuri, Simba kikosi kipana. Kama umeona leo wamecheza wachezaji kipindi cha kwanza tofauti na wale waliocheza ambao tumewazoea katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kocha anajaribu, sababu mechi zenyewe zimekaa bantu to bantu, baada ya siku tatu unacheza, kila baada ya siku tatu unacheza. Kwa hiyo anaamua kubadilisha kikosi ili tupate matokeo. Tuna imani na timu yetu, ndio unaona tumepata magoli matatu, point 3.
Magoli matatu, alama tatu muhimu.
Point 3.
Mmeanzia kule Prisons baada ya kupoteza mchezo dhidi ya watani wenu. Unaiona Simba katika mbio za ubingwa?
Simba inaendelea kuimarika, tunajitafuta, tunajipata. Wachezaji wengi wa kigeni wakichanganyika na wa nyumbani kidogo. Tulitegemea kwamba Simba mwaka huu tulikuwa tunasema sisi tutacheza mpira, hatutegemei ubingwa, lakini hali tunaiona inakwenda, ubingwa unaonekana Simba. Sasa safari hii ubingwa unakuja Msimbazi, sababu mpira ule uliopotea ndani ya miaka mitatu minne unaonekana, mpira linapigwa la pasi, watu wanakwenda kwa spidi, wanapiga pasi, tunapata magoli. Kwa hiyo tunategemea ubingwa, tutapata ubingwa.
Unategemea ubingwa. Kipindi cha pili mwalimu anafanya mabadiliko, anamuingiza Jean Charles Ahoua pamoja na Debora Fernandes Mavambo, wanafunga mabao yote mawili. Tunaweza kuita super sub.
Au hatari Debora Fernandes hatari, huyo ni super sub na anapiga mpira. Huwa anapiga pasi, anapiga pasi kushoto, anaangalia kulia. Mtu hatari, sababu hata kwenye usajili wetu alizungumzwa sana kwa jina lake, lakini yeye sasa hivi ndo amekuwa nyota wa mchezo. Kwa hiyo ataendelea kuwafunga sana, ataendelea kuichezesha timu sana, sababu ana uwezo mkubwa. Kaja kwenye Simba ina mwalimu mzuri, na Simba yenyewe tunataka zile pasi anazopiga yeye ndo mpira wetu Simba Sports Club.
Ndio mpira wa Simba. Umeridhika na kiwango cha wachezaji wako?
Sana, na anaendelea kupuruvu na tutaendelea kupiga pasi nyingi sana, sababu Simba ndio ile tulikuwa tunaitaka, sasa hivi tumeipata.
Ndio. Unafikiri Namungo siku hii ya leo walikuwa mawapi haswa mbele ya Simba?
Namungo inajitafuta, yani bado haijakaa kwenye level ile ya Namungo inayojulikana. Mradi wamempata Juma Mgunda, atawasaidia, atawavusha, sababu Mgunda huwa anataka pasi zile. Unafikiri unamfahamu vizuri, ni kocha mzuri, kocha mwenye uwezo, ni kocha kuchezesha timu, ni kocha kulea vipaji, ni kocha kulea wachezaji. Kwa hiyo yeye kama Mgunda ataivusha Namungo pale wakimkabidhi timu kuanzia leo, kesho akianza yeye programu zake, Namungo itapata ushindi.
Tuliona maneno ya wazee Hasani.
Maneno ya wazee nimeyaona kutokana na marefa wanavyoisumbua sumbua Simba, ile mechi ya Simba na Yanga kutokana na Kayoko walizungumza wazee. Hata sisi washabiki tuliona Kayoko alituminya zaidi ya penati 3. Hata jana nimeangalia kipenga cha mwisho imezungumza penati 2 kwa dhahiri kabisa. Kweli Kayoko hafai kuchezesha Simba.
Ndio.
Simba.
Hafai, mnamtaka nani sasa nyinyi?
Sisi tumesema marefa kama mechi ya Simba na Yanga inakuja, marefa atoke nje. Sisi marefa akitoka nje, mbona Yanga sisi wepesi tu. Yanga watuwezi kwanza.
Ndio. Mtani wako kesho naye anashuka dimbani sasa.
Atajua yeye, sisi tushapata pointi 3, yeye na Mungu wake atajua mwenyewe.
Unamwombea lolote limkute.
Lolote limkute tena afungwe tu. Wala simuombei kitu chochote zaidi ya kufungwa.
Masiala. Steven Desse Mukwala.
Hatari, mtu mbaya, anacheza mpira, anajua kudribble, anajua kuwakimbiza watu, yuko fresh. Simba sasa hivi ni moto wa kuotea mbali.
Wanasema pressure ya mashabiki na pressure ya kuimbwa sana inamfanya asifanye vizuri ndani ya Simba.
Tumemuimba sana, nafikiri yeye mwenyewe anasikia washabiki wanachokitaka, ataendelea kuprove na atatufungia magoli. Muda bado, mechi nyingi, nafasi mwalimu atampa, atafunga magoli bila wasiwasi.
Ndio. Wanasema Simba inacheza kiulaya Ulaya.
Hatari ni pasi nyingi, unakwenda unashambulia kwa kasi, unakaba kwa kasi, unamfunga mtu kwa kasi, unarudi kwa kasi, ndio Simba inacheza mpira kiulaya.
Ndio. Simba inacheza mpira wa kiulaya.
Ndio shangwe na vigelegele, unaona wanachama wa Simba wanatoka wanashangilia.
Shangwe sasa.
Ndio mpira tunaotaka, kila mtu akija tunahitaji point 3 katika Simba Sports Club.
Ndio. Walikuwa wanasema ubaya ubwege.
Ubaya sasa hivi ni ubaya ubwela, unaona hata Simba ana ubaya ubwela.
Sasa ubaya ubwela.
Sio ubaya ubwege, huyu ni ubaya ubwela.
Ndio.
Wowote anakuja mbele yetu sisi ni halali yetu.
Ndio. Tulimuona Awesu Awesu aliumia pale.
Wasiwasi ameumia, huu ni uwanja wake wa nyumbani na anajua kutumia vizuri. Baadaye amempunguza spidi, wamemuumiza, wamekatoka nje.
Kikosi kipana, ameingia mchezaji mwingine, tumeendelea kupata magoli.
Ndio. Mnaenda sasa kukutana na JKT Tanzania, mtaendeleza dozi ama ndio itawapalia mechi?
Tutaendeleza dozi hiyo, ni halali yetu na uwanja wetu wa nyumbani.
Ndio.
Tutampiga JKT hapa, tukitoka hapo tunaelekea Kigoma.
Ndio, kwa Mashujaa.
Kwa Mashujaa nako tukachukue point 3 turudi Dar.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana Hasani.
Haya, asante.
Asante sana. Tunaendelea kuungana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hongera kwa ushindi.
Asante, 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 asante.
Leo vipi timu yako umeiona?
Ukiangalia mechi ya leo tulikuwa tuna mpango mkakati wa kuja kupata pointi 3 na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumezipata pointi 3. Bila shaka na hisi inarudisha confidence kwenye kundi la wachezaji wetu pamoja na mashabiki. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunafurahi, japo kuna finishing ambazo zinatakiwa ziendelee kurekebishwa pale kwenye line ya ushambuliaji. Watu hawajakuwa wapo active kwenye kufunga magoli. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, pointi 3, magoli 3, tunaendelea kutamba na tunasubiri hao JKT Tanzania waje ili tuje tuwaonyeshe kwamba kumbe hata mgambo naye ana uwezo wa kupiga saluti mwanajeshi.
Ndio. Mwalimu anamwanzisha Steven Desse Mukwala, lakini tunamuona kama bado hajaanza kuingia katika fomu.
Ni kweli hiyo ni kawaida kwenye soka, kwa sababu kuna baadhi ya timu hapa unaziona zina washambuliaji zaidi ya watatu wanne, na hao washambuliaji hata goli hawana, lakini huyu Desse Mukwala ana goli ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba jinsi anavyoendelea kupambana, uzuri au ubaya kwa Desse ni kwamba analazimisha iwe. Kuna wakati mwingine kuna chances za kutoa zile ndo lawama kwake, lakini sisi tunaamini anavyoendelea kupata nafasi, one day atakuja kukamilisha ndoto yake, kwa sababu mimi namuona ni mshambuliaji mzuri. Huku kwetu sisi tunamuona wa kawaida, lakini Uganda anaheshimika sana Desse. Ndio maana anaingia kwenye kikosi cha The Greens miaka yote, misimu yote ambayo timu inaingia kambini. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba akiendelea kujijenga bila kujiwekea pressure yeye mwenyewe, ana uwezo wa kuscore, kwa sababu ligi yetu ni ngumu, lakini kama ukiwa na akili vizuri una uwezo wa kufanya vitu. Kuna majaribio ambayo alikuwa anayaona nafasi karibia 3 za wazi, alitakiwa atulie tu ascore, lakini yote kwa yote hajafunga leo, katengeneza assist ya goli moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba pia na yeye ni miongoni mwa mchango wa wachezaji ambao leo wametupa matokeo mazuri yani.
Ndio.
Yes.
Mwalimu anafanya mabadiliko ndani ya kipindi cha pili, wachezaji wake wanampatia mabao, tunaita super sub.
Super sub na substitution za kocha mara nyingi zinaona vitu vingi, kwa sababu ukiangalia baada ya kumuona huyu au nani Captain Lucho kaumia, akaingiza substitution ambazo mimi kwangu mimi nimeona kwamba zimeenda kuzaa matunda. Ukimwangalia mchezaji kama Jean Charles Ahoua kaingia na dakika 2 tu akascore goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa anausoma mchezo akiwa bench. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ukija kumwangalia Mavambo Fernandez katengeneza nafasi ambayo ilikuwa ya wazi ya kupata goli. Kwa hiyo ndani ya dakika chache alizoingia Mavambo, pengine angeondoka na assist moja na goli moja. Lakini isivyo bahati alompa assist hajaitimiza kufunga goli. Yeye kama yeye alikaa kwenye space, akawa na utulivu, akamwangalia goalkeeper, akapiga goli bora sana la mechi ya leo. Kwenye magoli matatu mimi la kwake nampa kama goli bora. Yes.
Shukrani sana mwana Simba.
Haya, poa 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 poa.
Asante sana.
Haya.
69Mediatz exclusive update.